Ebana, mambo vipi? Mi naitwa Wisha na hii ni Hot Drop TV kwa habari za kiburudani na za kimichezo. Basi make sure umefollow account zetu zote. Sasa leo niko na story moja kubwa sana kuhusiana na timu nzima ya WCB, you know what I'm saying? Sasa bana, recently Simba alikuwa ameachia ngoma zake mbili ikiwa ni pamoja na Nani pamoja na Msumari. Kumbukwe kabla ya birthday yake Diamond Platnumz aliahidi mashabiki zake kuwa mwezi wa 10 utakuwa ni mwezi wa benga za kutosha, kwamba atashindilia hiti kinoma noma. Kwa hiyo mashabiki zake na mashabiki wote wa WCB wakae tayari, kwa sababu vichupa vikubwa na vikali sana vinaenda kutokea. Hayo maswala aliyasema mzee mzima Chibu Dangote Diamond Platnumz, kama tunavyojua toto la Kimanyema. So recently baada ya kuachia ngoma zake hizo mbili, ambapo mwanzo alianza na Msumari na later on akaja kutoa Nani, ni nyimbo ambazo zimefanya vizuri kwenye mitandao yote ya kijamii, zimekuwa na challenges nyingi, zimetrend kinoma noma, ikiwemo challenge ya Nani ambayo watu wenye mandinga yao bana wamekuwa wakifanya kazi, wakifanya challenge na wake zao ambao walikuwa wanawapokea kwa namna fulani ya kuwachezea, na hiyo challenge bana aliianzisha Bibi Zuchu, so watu wengine wakaona sio mbaya, bora waige na waifuatishe. So challenge ya Nani imeenda kama hivyo. Kama hauna gari bana, unaweza ukatumia hata bajaji, unaweza ukatumia hata pikipiki, lakini inanoga zaidi kwa wale wenzetu wenye ndinga, lakini haujakatazwa bro, unaweza ukafanya hata kama hauna gari, kwa sababu tumeona challenges nyingi watu wameruka nazo kwenye mitandao ya kijamii wakiwa wamezifanya kawaida kabisa. Na kama ilivyokuwa watu walivyozoea zamani, Diamond Platnumz ni mtu ambaye amekuwa hajibu comment au huwaga hacollaborate kwenye posti zozote za watu ambazo huwa wanamcollaborate, lakini kwenye nyimbo ya Nani Diamond Platnumz amefanya maajabu kinoma, ambapo kila mtu ambaye alikuwa akimcollaborate Diamond Platnumz, basi Diamond alikuwa ana accept ile collaboration. Kwa hiyo ile post unaweza ukaiona kwa mtu fulani, then ukaja kuiona tena kwa mzee Simba Chibu Dangote. And this time around mtu yoyote ambaye alikuwa akifanya challenge, Diamond Platnumz alikuwa mstari wa mbele kwa kucomment, ambaye alikuwa anaonekana na comment kwa furaha kubwa na bashasha. So this time Mondi ameonyesha utofauti mkubwa sana, kitu ambacho kimefanya mashabiki wengi sana wapendezwe na kitu ambacho amekifanya mzee mzima Simba la Masimba Dangote. And this is very big. Ni vizuri sana kuwa support mashabiki zako wakifanya kazi zako kwa kurepost, kwa kuaccept hizo collaboration, kwa sababu why don't you accept them? Ile ni kazi yako mzee. So Diamond Platnumz ameonyesha uungwana wa hali ya juu, ile ni ungwana top notch kwa kuwakubalia watu zile collaboration ambazo walikuwa wanamcollaborate, lakini pia kwenye comment hajawaacha nyuma, amewasupport kinoma noma. Lakini pia Zuhura ambaye ndo alianzisha challenge ya Nani amepongezwa sana na watu wengi wameifanya basi kupitia dada Zuchu. So recently kama tunavyojua, Bi Zuhura alikuwa ametoa nyimbo yake ya Amanda ambayo mwanzo alianza kwa kuiimba mwenyewe, but later on akaja kuiimba na Official Spicy ambaye aliimba sana kwenye ile nyimbo, na mashabiki wengine walikuwa wanadai kwamba amefocus sana na nini na nini, lakini Zuchu hakukata tamaa. Shout out to Zuhura kwa sababu aliendelea kupambania nyimbo yake, amefanya challenges za kutosha, hajawahi kusikiliza maneno ya watu na amewaambia watu waache ushamba, wasizoee mziki wa aina moja, bali wazoee ladha tofauti tofauti. So jana wakati anafanya vlog yake alikuwa anajiandaa akisema anaenda kushoot video ya Amanda na kusema kuwa itatoka siku ya leo, but later on amekuja kukanusha na kusema kuwa video haitatoka siku ya leo kwa sababu Diamond Platnumz naye ameachia release yake nyingine ya tatu ambayo inaenda kwa jina la Sasampa. Humo ndani kuna kina Vocalist, kuna Uncool MC, kuna X Dapi, watu ambao amewashirikisha kwenye ngoma yake ya Sasampa. Na ikumbukwe back in the days Vocalist alishawahi kuandika kwenye Instagram page yake kwamba kuna ngoma itakuja kati ya yeye na Diamond Platnumz. So sijui ni hii au kuna ngoma nyingine ambayo inakuja, kwa sababu hii Sasampa ni official ngoma ya Diamond Platnumz ambaye amewashirikisha hawa watu wote kina X Dapi pamoja na Vocalist. So Diamond Platnumz alimuomba bibie Zuchu ambaye sasa hivi anajulikana kama mke halali wa Diamond Platnumz, alimuomba, naomba usiachie video yako ya Amanda ili uipe nafasi nyimbo yangu ya Sasampa iweze kwenda mjini. And maneno haya ameyaongea dada Zuchu akiwa mikononi mwa Simba la Masimba Dangote. So by that time wapenzi hao walikuwa wamekaa kwenye pozi la kimahaba kabisa. Dada Zuchu aliongea maneno machache akisema, sitoachia Video ya Amanda mpaka pale ambapo nitawatangazia tarehe nyingine, kwa sababu kaka yenu msanii wenu Chibu Dangote Simba la Masimba amesema kuwa nisiachie kazi, nimwachie nafasi kidogo nyimbo yake ya Sasampa ifanye nini, iende. And as we know, Msumari ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana, imeshika top 1 kwenye charts za mitandao ya kijamii na media zote za muziki, and Nani pia imefanya vizuri, lakini this time around Nani ndo iko pale namba 1 ambayo watoto wa Tegeta Kids waliua sana mle ndani kinoma noma, walicheza vizuri na kuifanya ngoma iende viral. Lakini hii pia imewapa nafasi vijana hao wa Tegeta Kids kwenda mjini, kwa sababu walikuwa wanafuatiliwa, lakini baada ya kufanya kazi na Diamondplatnumz wao wamezidi kuondoka, jina lao limezidi kukua, and we really appreciate you youngs kwa sababu kazi yenu ni kubwa sana. One of the crew ambayo wana creativity ya kutosha basi ni Tegeta Kids, na ikumbukwe Zuchu pia alikuwa anafanya msako wa kutafuta madancers ambao watacheza ngoma yake ya Amanda vizuri, and ile swala lilienda kwa Tegeta Kids. Na pia Nandy ambaye alitoa nyimbo yake ya Sweet pamoja na Jux, basi alikuwa anatafuta mshindi na kusema atakayeshinda kwenye hiyo challenge atamzawadia iPhone 16 bana. Zari tena likadondoka kwa watoto wa Tegeta Kids instead of wao kupewa iPhone 16 kwa sababu wapo wengi, dada Nandy aliachia mkwanja pale kwa wale watoto. So ngoma ya Nani imeenda vizuri kinoma noma, na hayakuwa mafanikio tu kwa Diamondplatnumz bali pia kwa watoto wa Tegeta Kids. Lakini ngoma ya Msumari ambayo nayo pia ilitrend kutokana na uzuri wa nyimbo, lakini kutokana na video Vixen alivyokuwa anawaonyesha utofauti kutokea kwenye ngoma ya Diamond ya Yatapita mpaka kwenye ngoma hii ya Msumari. Ni mtu ambaye hajawahi kumfollow Diamondplatnumz, lakini pia hajawahi kuposti kazi zote hizo mbili, ikiwa ni Yatapita pamoja na Msumari, kitu ambacho hakijazoelewa na watu wengi. Watu wengi wamezoea sana mtu akifanya kazi basi ataposti, ataonyesha huku na huku, lakini that's very different kwa Miss Waki ambaye kwa jina lingine anafahamika kama Rara. So Diamondplatnumz this time around ameachia ngoma yake ya Sasampa akiwa amemshirikisha vocalist na watu wengine wengine, ambapo bado inafanyiwa promotion. So let's see kama nayo itakiki kama zilivyokiki hizo ngoma nyingine au ni aje. By this time around dada yetu Zuchu hatoenda kuachia video mpaka pale ambapo ngoma ya mume wake itakuwa imeenda, ameipa nafasi ya kutosha, na amesema atatangaza tarehe ya lini ataachia video ya Amanda. So get ready for Amanda video, lakini pia tuendelee kusikiliza ngoma ambayo Diamondplatnumz ameiachia, and that is Sasampa. Eh bana, hii ni Hot Drop TV, tufuatilie kwenye mitandao yetu yote ya kijamii ikiwa ni pamoja na Facebook, Instagram, TikTok, tunapatikana kwa jina la Hot Drop TV. Nenda pale, mwaga sana makopa, share, comment, lakini pia usiache kutufollow kwenye YouTube channel yetu, si kazi kubwa sana, make sure una subscribe. Kama hili neno ni gumu sana na ni geni masikioni mwako kusubscribe, basi kuna kengele pale, bofya as a way to support us. Hii ni Hot Drop TV. Hala.